Bismillah. Iko hapa picha mbili ulama katika riba wametaja. Mmoja inaitwa atawarruq alqaf na mmoja inaitwa alina.
Alina.
Ina. Alina ni haram, atawarruq sio haram. Ametaja Ahmad bin Hanbal, Sheikh Islam bin Taymiyyah, baadhi ya ulama Ahlus Sunna wal Jamaa. Picha yake ni ifuatayo. Mimi Abu Ali nakuja kwako dukani na shida na hela deni cash 100,000 mfano. Wewe unasema mimi sina hela cash 100,000, lakini nakuuzia hii simu. Simu mimi nauza 120,000. Lakini madamu wewe unachukua deni, utarudisha deni baadaye kwangu na kufanya 150,000. Umezidisha ngapi?
30.
30,000. Sasa mimi naambia sawa, nimekubali. Nachukua simu. Asema basi na mimi Abdul Qadir nakuuzia wewe Abu Ali tena simu kwako nimerudisha kwa 100,000. Ilikuwa shida yangu ilikuwa nini? 100,000. Hii ni haram, biashara hii ni haram. Hii ambayo Mtume anasema idha tabayatum bil'ina. Hapo Abu Ali wewe umemuuzia mimi simu na mimi nimerudishia baada ya kumiliki kwa picha tu hewa. Nimekurudishia wewe. Hii ni bidhaa yote ni picha tu, ina aina ina.
Sio, haina ukweli ndani yake.
Haina kweli ndani yake. Bidhaa kwako hajatoka na mimi sio shida simu yangu, na wewe huna shida kuniuzia mimi simu. Mimi shida yangu ilikuwa hela 100,000 kashi kwako nimekosa, na wewe umeona madamu nina shida, acha nimuuzie bidhaa.
Wala mimi sina shida kununua simu
Bidhaa hii 120,000 kashi. Madamu mimi deni kwako wamenipiga mimi wewe 30,000 juu yake. Umeniuzia mimi 150,000. Na mimi nimekuja kukuuzia wewe tena 100,000.
kwa 100,000.
Bidhaa haijatoka kwako. Hapo tunauziana hewa tu au picha. Inaitwa ina, ila tabayatum bil ina. Kama anasema ni hii aina katika riba. Picha mbili ambayo ni halal. Ile ile. Lakini kidogo ina tofauti. Tofauti yao kivipi? Ukuja kwako na shida hela cash, wewe huna, sio mimi nina bidhaa na simu tu, chukua simu hii.
Nenda kauza.
Nachukua simu namuuzia mtu mwingine. Hapo inaitwa atawarruq, na Sheikh Sami Taymiyyah, Ahmad bin Hanbal, wale wengi wanasema halal. Sasa hii picha hii ina hii tofauti.
Sababu hiyo nimechukua mimi kwa mali yangu.
Naam.
Nimekuja kuuza mimi huru. Muuza kwa laki, kwa 80, kwa 60,
Sasa mimi nakuuzia simu kwa 100,000. Mimi wewe umenigonga mimi mara ngapi?
Mara mbili
Mara mbili, 20, 120 na 30,000.
na 30,
Na simu imekurudisha tena. Tena wanasema na mimi simu nanunua kwa 80,000, tena kuuzia kwa 80,000 tena. Ni mara tatu.
mara tatu. Kweli?
Sasa hii haramu haifai. Swali lingine?
Lakini ina maana
Ziada
Naam.
ya benki madamu wao watakwenda watakununulia alafu watakuuzia ile halali.
Sharti wamiliki. Wako ulama wengi wamekubali, Ibn Baz amekubali, madamu wao wamiliki. Sharti hata siku moja wamemiliki, wamekudhibiti ile
Japo kwa siku moja.
Sio kakataa.
usikataa baadaye. Sio umeelewa vizuri? Sio umeelewa vizuri? Lakini bidhaa wao wamenunua, meli imezama baharini, makataba ni kazi.
Haifanyi kazi.
Kwa nini? Makataba hii ina sharti mashrut, baada ya kufika bidhaa takuuzia wewe kwa kadhaa.
Ulisikana
Yaani na shida ulama wanasema. Ulama wanasema wanaenda kununua kule kwa jina lako, wanakuuzia kitu kuu baada wao hawajamiliki. Hii hadithi imekataa.
yeye haifai.
Sasa Mtume anasema usimuuzie mtu kitu ambaye wewe bado hujamiliki. Ni hadithi.
Ziada Sheikh, katika hilo, siku hizi imekuwa kuna biashara za mitandao.
Naam.
Naweza nikanunua gari liko Japan, mimi niko Tanzania, kwa nakwenda kwa wakala nalipa pesa, gari linaagizwa linakuja Tanzania.
Nakuja.
Au naweza nikaagiza mzigo kama sasa hivi mtu unaagiza mzigo Dubai, unaagiza somewhere na vitu kama hivyo, unalipa pesa kisha unaletewa. Au kuna wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa mfano Kariakoo, wewe una duka la jumla, mimi nakuja dukani kwako kwa kuwa unanijua kwamba huyu kijana wa hapa hapa anafanya biashara, naweza nikaja nikachukua mali kwa mali kauli kwako, nikaenda nikauzia mteja wangu, kisha baada ya pale nikarejesha pesa dukani kwako. Hizi zikoje kisheria?
Alhamdulillah, hii bidhaa ya kumuuzia watu dukani ina picha mbili vile vile. Kama mimi niko dukani, nimekuja kwa mtu, mimi machinga, Nakuja kwako dukani, nipe bidhaa yako, uniamini, niuzie mimi. Umeniuzia mimi, mimi naenda kuuza sehemu nyingine, kumuuzia watu. Alafu tayari wakati uniuzia mimi, unimuuzia kwa bei, na bei hii ni deni kwangu. Alafu naenda wewe, utaenda wewe kumuuzia watu kule. Hii biashara hii ni halali, wala haina shaka yote, ni halali kabisa. Unakwamba kwa mtu umuuzia watu, watu wengi wanafanya biashara, baadaye unamrushia hela yao, unachukua faida yako. Hii haina shaka, ni halali. Lakini kwa picha nyingine ambayo sio halali, mtu yuko dukani, wewe umekuja wateja kwake, unataka kitu fulani 10, kwake umepata kitu 6, yeye 4 hana. Anajua duka fulani anayo. Wengi wanafanya hivi, Waislamu wengi wanafanya hivi. Nitakiwa apige simu kwa mjamaa, bana, yuko wateja wangu hapa, wataka bidhaa kadha kadha, shilingi ngapi? Kadha, basi lete bei, anauza ile, unamuuzia hivi, kuna shaka. Lakini wanakuambia leta hapa, na anampiga yule jamaa kwa bei yake kule, analeta na yeye anaku
Hizo wanasema naenda store,
ina store wala haina store.
naenda duka ingine.
Uharamu ingiaje? Uharamu imeingia sehemu moja, washakutajia bei ya kitu ile kabla yeye hajamiliki, wala sio yake, wala hayuko stock. Kama yuko store sawa, store yake, lakini kwa duka ingine anajua yeye anauzwa shilingi kadha, makula anauza 10,000, bei yake kwa 10,000, kwambia hii inauza, mimi nayo yuko store nauza 15,000 mfano. Wewe umekubali umemlipia hela au umekubali kwa mdomo, sawa, atakulipia. Makataba yeye amekubali wewe na yeye, amekuuzia kitu yeye hajamiliki bado na hayuko katika store yake, anajua sehemu fulani dukani anachukua yeye kule kununua. Hii ni haram, ni haram kabisa. Waislamu wengi wanafanya hii, aache. Mtume anasema usiumuzie mtu kitu ambaye bado hujamiliki.
Jamiliki
Ingine yuko picha ingine inaweza kuja ni halali, picha tatu. Bana, bidhaa hii mimi sina, lakini yuko sehemu fulani, mimi naenda kuchukua kule, nipe mimi udalala wangu.
ya tabu yangu.
Kule unauza 10,000, mimi ni ngapi? Anakimbia huyu analeta sawa, atachukua udalali. Picha ambayo tumeona Dar es Salaam hapa, Kariakoo hapa imetokea, mwenye nyumba kauza nyumba, mwanamke maskini, dalali kapata hela zaidi kuliko ambato mwenye nyumba. Hiki automatic akili hii ni kitu haramu. Sasa Mtume anasema usiuze kitu ambayo wewe hujamiliki bado.
Ana udalali upi halali moja kwa moja na upi haramu
Udalali ipo katika sheria na hadithi Ibn Abbas kauli yake inaweka wazi, inaitwa simsar kiarabu fi hadith, simsar au dalali. Kama sivyo hapa Temeke au Dar es Salaam, mimi najua kama wewe dalali amekuletea nyumba ya wewe kupangisha, tayari imekuja urfu kwetu, kama nyumba inakodisha 200,000 unalipa mwezi 6, lazima ulipe mwezi 7, maana yake mwezi mmoja 200,000 ya dalali. Hii ni urfu ipo, inajulikana mapema, inajulikana dalali hela yake ngapi, hakuna shida. Lakini dalali haijulikani shilingi ngapi hela yake
kabla ya biashara mpaka ina
kabla ya biashara yote, na inawezekana anapata zaidi na wewe. Sheria haiwezi kubali. Yeye ni dalali anakupeleka sehemu ipo, na huyu atamba khidma yake na huyu atamba khidma yake, lakini anakufichia wewe shilingi ngapi? Alafu kwa wengine anamwambia indika hapa nyumba, wewe nyumba Sheikh unauza mathalan milioni 30. Dalali mwenye nyumba anakuambia nyumba hii inauza milioni 30. Hapana. Yeye anakuambia wewe nyumba inauzwa milioni 60. Na anatoa tena propaganda ile kutashwishi wewe, nyumba nzuri, kusema hot cake su nini su nini, nyumba hii gapi, wote ni kama ni kweli sana, kama anasema uongo ni haramu. Sema uongo. Umekuja wateja hapo ngapi? Wafika mpaka milioni 59, jamaa akakataa. Uongo na hii kadhib. Na Mungu anasema fala'natullahi 'ala al-kadhibin, laana ya Allah inashuka katika watu wasema uongo. Sasa ndugu zangu Waislamu ambao wadalali, kama Mungu awale kitu halali, riziki imepanga Allah Subhanahu wa ta'ala. Mwambie bana, gari hii nakwambia mimi injini yake ishabadilisha, Ishabata hivi, ishabata ajali hii, imekula puti hapa surangi. Mwambie kweli. Lakini unamwambia hapana, hii vizuri, azitembee na kilomita siku hizi wanachezea. Wote ni khidaa, ni uongo. Na biashara hii, mali hii haileti baraka kwa mtu. Hata kama unaona pata hela, Mungu anakuleta watoto wako wanaumwa kila siku, watoto wako hawanyoki, ibada yako hawanyoki, mambo yako deni haishi. Kumbe Mungu anakupa sehemu nyingine na kushtua wewe bado hujashtuka. Sasa namalizia hadithi moja, Mtume sallallahu alayhi wasallam kabita kwa mwanamke mmoja anauza ngano, ngano mzima mzima hii. Mtume kaangalia, akasema unauza shilingi ngapi? Akasema kadha. Mtume kaingiza mkono katika ile ngano ndani, inaonekana ina maji maji. Mtume anamwambia hii maji maji hii iko ndani imetoka wapi? Kaambia Mtume Muhammad, hii mvua. Anasema kwa nini uweke nje watu mtu aone? Kama mara nyingine watu wanauza nyanya juu, wanakokea nyanya kubwa nzuri, chini iko mbovu.
Kidaha.
Hii ni ghush na khidaa. Mtume akamwambia mgobe siku kiyama Mungu. Na Umar Khattab kaona mwanamke mmoja anachanganya maji na maziwa, ni ghushi. Anasema siku kiyama utamjibu nini mbele ya Mungu? Atakwambia wewe umechanganya maziwa na maji na watu umemuuzia kama maziwa halisi fresh original. Mungu atakwambia siku kiyama, ebe toa maji mbali na maziwa, utaweza? Lazima mambo hiyo ghushi, watu wamgobe Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hii sawa. Na hawa watu wanaopelekewa biashara na madalali, baadaye akapatana na muuzaji, mnunuzi na muuzaji wakakaa kitu kimoja, wakauziana, alafu dalali akarudi akaambiwa sikuuza mimi, sikumuuzia, akamnyima ile haki yake ya kuwakutanisha, inakuwaje?
Sio halal. Dalali madamu amefanya juhudi, amekuletea nyumba, amekuletea kiwanja,
Hili likemee sana, hili wanafanya sana hili
amefanya juhudi kubwa sana, amejitahidi maskini, jasho yake usile, mpe haki yake. Kula jasho yake ni haramu, na hii dhulma haifai. Madalali amejitahidi, amekuletea nyumba, amekuletea gari, umemtuma wewe, amefanya kazi maskini. Sheria anasema ina haki yake, mpe haki yake, basi yake ambaye inajulikana mpe. Ingawa anamdhulumu, maana hii dhulma yani haramu, na dhulma giza siku ya Kiyama, adh-dhulmu dhulumat yawm al-qiyama, na hii haramu haifai. Watu wasimdhulumu madalali, na madalali asimdhulumu wenye nyumba, wenye mali. Wanasema ghush katika likamwisho, wanaandika kule hela ambao huyu jamaa hajui yuko wana mkataba mbili, hii imeandika milioni kadha, yeye anataka ale, na hii ni haramu wote.
mikataba miwili.
Watu awaambiane ukweli katika biashara. Biashara ndani yake ukweli, kuna ghushi, kila kitu wazi. Mungu atajalia baraka na khair. Jazakumullah khair.